Upo na serikali kama serikali, Mheshimiwa Rais amefanya nafasi yake kama rais wa nchi ya kuleta dawa. Haya mambo mengine yote, hakuna mtu anayelazimishwa kutumia dawa ya COVID au kuchanjwa. Ni wewe mwenyewe ukiona uhai wako unautamani uendelee kuwepo na unafikiria kwamba ile kinga itakusaidia, utaenda kuchoma. Lakini na Watanzania nao wawe na akili timamu, kwa sababu sisi wanasiasa tunakuwa na vigeugeu. Kuna watu ambao mwanzoni walishadadia sana kuhusiana na mikusanyiko, lakini leo wanalia, wanasema tuendelee na mikusanyiko na mambo mengine yaendelee. Nataka kutoa mfano mmoja wa Mbowe. Mbowe alipofiwa na kaka yake alitangaza live kwenye vyombo vya habari akisema ni kweli kaka yake amefariki na wanazika, lakini anawaomba Watanzania, wapenzi wake, washabiki wake, ndugu na jamaa wasihudhurie kwa wingi kwa sababu kweli corona ipo, na akasema mwenyewe ndio imemuondoa kaka yake. Lakini sasa cha kushangaza, sijui anatuona watu wa kanda ya Ziwa hatuna akili au ni mazombi. Huyo huyo tena akageuka anasema anafanya kongamano tena kwenye ukumbi ambao madirisha yake hayazidi inchi, yani hayazidi upana wa 100 kwa 100, kwenda kukusanya watu Wasukuma humo kama 400 500 kufanya kongamano. Nadhani sisi watu wa kanda ya Ziwa sio mazombi wala sio wajinga. Kama wewe uliona watu wachache tu ambao wanakuja kuzika tena kwenye hewa, ukazuia wasije kwa sababu ya COVID, leo unawakusanya kwenye ukumbi pale Taifa 5, unawaingiza watu humo karibia 600 700 kwenda kuwafungia. Maana yake lengo lake ni kutaka kutupurua sisi Wasukuma au watu wa kanda ya Ziwa. Niwaombe ndugu zangu wana kanda ya Ziwa, hasa watu wa Mwanza mnaoshabikia shabikia, acheni upumbavu. Hivyo ni vitu vya watu ambao hawajielewi. Tutaitwa mazombi mpaka lini? Tutaitwa mizigo Wasukuma mpaka lini kanda yetu? Wewe mtu kwenye msiba wake ambako kuna hewa kawazuia watu wasiende, lakini kaona sehemu ambayo anaweza kuwakusanya hata mkipurutika ni Mwanza. Niwaombe ndugu zangu wana Mwanza, tujitathmini, na mtu ambaye haamini kama kuna ugonjwa wa corona, tunapoteza ndugu zetu kila siku hapo Bugando. Atembelee pale hospitali ya Bugando akaone hiyo wodi, halafu jiulize huyo mtu ambaye anajiita kiongozi wa chama fulani nchi nzima, anakimbiza watu Kilimanjaro kule kwenye msiba, anakuja huku kwa Wasukuma ambao mnasema hamna tabu, mnarundikwa kwenye ukumbi. Mjitathmini, na wazazi wenye watoto ambao wanashabikia vitu vya kishezi kama hivi, ni vizuri mkawaonya, tukafuata masharti ya madaktari. Mikusanyiko imezuiliwa, hasa hiyo, hata makanisani, misikitini tumetangaziwa. Ni lazima tuwe na tahadhari. Unaweza ukawa unashabikia lakini kufa unakufa peke yako. Unaweza ukapelekwa Mkumbo kusema peoples, lakini siku ukibanwa wewe COVID ukabanwa kupumua, anayeteseka ni mtoto wako, mke wako na mama yako na ndugu zako. Wala hamna mtu atahudhuria misiba. Kila siku tunazika, jana tumezika karibia watu watano na leo kuna watu wengine. Halafu mtu anabeba watu huko kuja kuwakusanya kuwaweka hapa Mwanza, wanatoa Mbeya, anatoa Arusha, anatoa tuje tutiane makorona plus plus. Kwa hiyo niwaombe sana Wasukuma wenzangu na wanakanda ya Ziwa tujitambue. Huu ugonjwa upo, ni kipindi ambacho tumepewa kuwa na tahadhari. Tuendelee kuwa na tahadhari na kumwomba Mungu, mambo mengine yaendelee. Lakini nizungumze swala la katiba. Nimesikiliza muda mrefu sana, mna bahati nzuri wengi wanaolalamika ni watu ambao na waheshimu, wameenda shule kubwa, ambao huwa nagombana nao, wengine wamekuwa wabunge. Na hizi sheria za kuheshimiana kama mambo mahakama, serikali na bunge hayajaanza leo. Hata mimi kwenye ubunge wangu miaka 7 leo 6 sikushiriki kutunga hizo. Hiyo ni mihimili ambayo imeundwa na wengine wameshiriki kufanya mabadiliko wakiwa wabunge. Sasa walivyotoka nje, naona kama tunaenda nje ya utaratibu. Kwa mfano, unaposema swala la katiba, serikali ilishafanya hilo swala la katiba na lina hatua zake, na rais amesema rais hapangiwi. Akishaapishwa rais huwezi kumpangia, yeye ndo mwenye budget, kwa sababu swala la uandaaji wa katiba ni swala linahitaji budget. Kama mtu huna budget, huna uwezo wa kuendesha swala la katiba. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema anataka ainue uchumi, ainue nchi, tumpe muda.
Rais huyu watu wasipige kelele bure, bado ana miaka 10, taka usitake. Rais bado ana miaka 10. Kwa hiyo yeye mwenyewe plani zake, tuna mambo mengi ya kitaifa ambayo anatakiwa kuyafanya. Ahadi za wananchi, ahadi, madai ya wabunge, madai ya wananchi. Kila siku sisi tunapeleka malalamiko kwa mawaziri, mawaziri wanampelekea taarifa. Kwa hiyo ana mambo mengi ambayo nadhani ni vizuri. Hata leo kwa mfano ukichukua mtu wa jimbo la Msukuma kule Izumacheli ambaye amepewa boti toka uhuru, hajawahi kubebwa kwenye ambulance inapiga ving'ola. Serikali imeamua kutoa boti hiyo kuwakabidhi watu wa Izumacheli. Halafu mwambie tunataka katiba mpya au unataka boti, watakuwa na wewe ni taira. Kwa hiyo haya mambo tumpe muda, rais bado ana miaka 10, aongoze nchi, asimamishe uchumi, ahangaike. Tukikaa level, hata Kikwete swala la katiba hakulifanya kwenye miaka miwili mitatu ya kwanza. Tulimpa muda, alivyosimama akaruhusu mchakato wa katiba. Sasa kwa nini inakuwa na pressure? Lakini nizungumze, unapodai haki ya katiba ya mabadiliko ya kikatiba ni lazima uheshimu na mihimili mingine. Sisi kama bunge na serikali na mahakama ni mihimili ambayo inatakiwa kuheshimiana. Na Watanzania wengi yani huwa tunafuata tu kama upepo, hamna kumbukumbu nzuri, sijui memory card zilizoyafuta. Ukirudi nyuma wakati wa Magufuli hawa hawa viongozi wanaolalamika leo mitandaoni wanaandaa maandamano ndio walisema Magufuli ameubaka muhimili wa mahakama, kwamba mahakama haina uwezo wa kufanya chochote mpaka amri itoke kwa marehemu Magufuli. Sasa swala la Mbowe kukamatwa kupelekwa mahakamani ni polisi, lakini na mwanasheria mkuu wa serikali. Unamhusishaje rais? Unakihusishaje Chama cha Mapinduzi kwenye hili? Walioandaa kesi, walioona kosa ni polisi. Aliyethibitisha mashtaka yapelekwe mahakamani ni DPP. Sasa rais anaingiaje? Basi watoke hadharani waseme aingilie kati, amtoe mahakamani.